Kwa kweli wakati baba Steve anasema Steve sio mtoto wake, ati Steve ni muuaji, huwa ananiumiza moyo, ananivunja moyo. Ai, huwa ananitesa. Kwani kuna mtu Steve aliua? Mimi nafikiria Steve alidungana tu kisu peke yake, kitu ambacho mtu yeyote anaweza fanya, hata kuua mtu yeyote anaweza ua, lakini Steve hakuua. Steve ni mtu kama yule mwingine, ni mtoto tu kama yule mtoto mwingine, ako na rights zake, na kwa sababu alishikwa hiyo, wacheni tuachie mkono wa serikali, hukata mbele na nyuma. Steve ako mahali pazuri na hata nafurahia sana akiwa mahali pale. Shanice ndiye alileta hizi shida zote, na akiwa mmoja hivi ameruin familia ya Steve, ameruin maisha yangu, ameruin maisha ya baba Steve, ameruin maisha ya hawa siblings wengine. Kama jana wakati alishikwa, hawa watoto wameishi kuniuliza, "Mam, shida ni nini? Steve wetu amefanya nini?" Nashindwa hata vile nitawajibu. But mmoja hiyo kitu ilimuaffect mpaka anti yake alimkujia aende akaishi naye na huko akimuongelesha. Ameruin maisha ya wale ambao pia wananitazama ama wanatutazama. Lakini sitaki kuangalia Shanice yale alifanya. Nataka nijikaze tu kwa sababu hii jambo Shanice alikuwa nayo ni mambo ya kishetani. Na hii mambo ya kishetani, kusema ukweli, ingekuwa ni Steve wangu alikuwa na hii maneno ya kishetani, watu wangenibeba aje? Eh? Kwa sababu Steve aliongozwa na kishetani na mambo ya kishetani, zile nini pete na necklaces, hizo ndizo zilikuwa zinaongoza Steve. Ninamjua ni mtoto wangu. Steve hajawahi fanya kitendo mbaya. Kusema tu kweli, Steve hajawahi kuwa kwa record. Steve simtetei, lakini Steve hajawahi kukua hapo, hajawahi fika hapo. Sasa watu wengi wamekuwa wakisema mbona mama Steve alishika zile chain, mbona alishika zile chain, mbona aliendea zile chain kwa alitoa mtoto wake chain. Kusema ukweli, ingekuwa ni wewe umehangaika hivi vile nimehangaika, ungefanya nini? Ungesimama huko kando na mtoto amepatikana na nimeishi kumtafuta, ungesimama huko kando kabisa useme utakaa tu hivi ujiangalilie? Mimi kwangu nilisema nitasimama na Steve, ni mtoto wangu, siwezi kumwachilia. Mi najua mtoto akijipupulia huletwa karibu, unampanguza ukimuongelesha. Kuona mawazo yangu hivyo ndio mimi ninajua, lakini si ati juu ni mwizi sijui ni nini unamtupanisha. Mimi nilifanya yale ningeweza. Hata kama ni wewe ungefanya yale ungeweza. Chain zilikuwa zinashikwa na kila mtu hapo, mlijionea nyinyi wenyewe, na kwa sababu mimi nilizifuruta na nikazitoa, singetupa tu, ningeziweka tungojee pasta Steve akishapelekwa. Haja yangu kubwa ilikuwa ni mtoto apatikane, atolewe zile chain, aweze sasa kujijua, arudi normal, tujue sasa kuanzia hapo itakuwa aje. Lakini mnanikashifu, mbona mama Steve alienda na chains? Sasa mimi nimekuwa na shida na baba Steve. Baba Steve ikifika usiku wa manane, around saa 8 saa 9, baba Steve ananitokelezea. Ananitokelezea ni kama anakuja kunihamu, yani anakuja kunifanyia kitendo ambayo si mzuri. Namuona kabisa ndio huyu baba Steve. Amekuwa akinisumbua usiku, nikienda kulala namuona.
Sasa nilijiita nikajiuliza, sasa mimi nitafanya nini? Ni nini inaweza niokolea juu namuona kabisa ndio huyu anakuja kunifanyia jambo mbaya. Niliingia kwa kibeti, kwa ile bag nilikuwa nayo, nikatoa zile nini, ile necklace nikavaa. Kuvaa, wacheni niwaambie, ilinisaidia. Nikivaa Baba Steve anatokomea, na sijajua kwa nini. Sivalishwi ni mtu, ni mimi ninajivalisha necklace. But wakati ninaona ndio huyu Baba Steve, jambo linanipeleka kwa necklace. Nikivaa ni hivyo. So sijui nia ya Baba Steve ni nini, sijajua. Kuna siku moja niliwaambia moja hivi, nikawaambia heri ukosane kwa nyumba na mume wako kwa sababu maybe ya unga imeisha, hana pesa, maybe nguo, kubai nguo, yani tu matatizo kidogo kidogo ndani ya nyumba. Hiyo inaeleweka, mnaweza kaa chini mtatue. Ole wangu, ole wako. Jambo la kimashetani ikiingia ndani ya familia huwa inatesa, ni mbaya na haiishi haraka. Kwa hivyo tunahitaji maombi. Huwa haiishi, inaleta shida nyingi mingi sana. Mashetani si kitu ya mchezo. Hiyo hata kujadiliana ni ngumu. Ni maombi, maombi ambayo haiishi. Ni jambo ngumu. That's why nawaambia siwezi penda, siwezi penda jambo kama hili linanifanyikia, lifanyikie mwingine. Maisha aki, mniombe, mniombee tu, kwa sababu mambo mahali imefika, mi naona kutakuwa kubaya na sitaki. Naona tu PL Brighton tusaidiane kutafuta pasta. Pasta ambaye amekuwa akituombea ako Nakuru. Mapastas wanazunguka upande na upande wakitafuta, wameitwa upande na upande wakinini, wakisaidia watu wenye ambao wako na mashida. Mapastas hawakai mahali pamoja. Naomba tu msiniachilie, muendelee tu na kutuombea, msimame na sisi. Na kama kwa kweli ninaona justice inaenda kwa Shanice, haina shida, na yeye ndiye alituletea hii matatizo yote, lakini mkumbuke pia Steve Badmalo ni mtu kama mtu yule mwingine. Hata yeye ni mtoto, alizaliwa. Jiweke kwa hiyo kiatu, angekuwa ni mtoto wako ungefanya nini? Sasa unaangalia pande zote na pande hii ingine. Nimekuwa nikisimama hapo katikati, sichukii Shanice. Aliombewa na akakuja sawa. Mbeleni ndio hatukuwa tunaelewana kwa sababu ya hii maneno, lakini kwa saa hii niko sawa sawa kabisa na Shanice. Nampenda kama mtoto wangu, nampenda kabisa na sitazuia asaidiwe. Ni justice, ako na right na pia Steve ako na right. Asanteni sana kwa kusimama na mimi.